Kirangi, kuna hadithi Mtume sallam akasema, khairu min thiyabikum albayad, nguo zenu nzuri ni nyeupe. Sawa eh? Akasema ilbasu min thiyabikum albayadha wakafinu fihi mautakum, au kama kala Rasulullah, vaeni nguo zenu nyeupe na wavasheni sanda maiti wenu. Lakini sasa hadithi hii sioni mie kwa uoni wangu mdogo kwamba inalazimisha kwamba Idi lazima iwe nguo nyeupe, kwa sababu imezungumzwa nguo zenu nzuri. Yawezekana mie nyeupe ikawa hii nayo, lakini ikawa hii ishachoka, au sio? Ishachoka hii nyeupe, lakini ishachoka, lakini nao nyingine si nyeupe ambayo iko vizuri zaidi. Ina maana ndio kwa kuchukua kwamba ilbasu miyabisakum baydha, nichukue nikavaa hili jeupe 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 kwa kuwa nguo nyeupe ndo nzuri. Nguo nzuri ni ile ambayo iko vizuri zaidi, inapendeza zaidi. Kwa hiyo hapa haifungi kwamba lazima iwe ni rangi gani, kwa sababu hata lile guo la Mtume tulilipata hapa burda, supo burudi hibra, halikuwa jeupe lile, tupo lilikuwa na rangi rangi nyeusi nyeusi. Ndio maana ya hibra. Hibra maana ni kitu cheusi cheusi, na yeye ndio aliyosema nguo nzuri ni nini? Nyeupe. Lakini alikuwa anavaa lile kwa sababu ndio uzuri lao katika alizo nazo. Kwa ufupi, uvae nzuri yao, haijalishi kama nyeupe au itakuwa nyeusi au itakuwa sijui nyekundu, alimradi iwe ile ajwada ma najidu. Sasa uzuri haufungiki kwenye rangi. Yawezekana nyeupe ikawa si nzuri, ikawa na viraka ishatoboka toboka, lakini nyeupe. Usije ukaenda na viraka kwa kisingizio kwamba nguo nyeupe. Hajamaliza shekhe.
Na alafu swali nyingine tumeizungumza hapa, lakini kwa hii akiingia katika kitabu kwamba wanasema adhana ya magharibi inapoadhiniwa inatakikana kule kidogo, alafu tukafikiri sasa sema ili nile vizuri, mimi nafikiri itakuwa ndio, lakini ukienda kule msikitini jamaa imemaliza.
Na
Sasa vipi hapa shehe, sema zaidi wewe ni pale pale nyumbani na baada ya.
Kwenda ukakimbilia jamaa halafu swala ukakosa, tupo Kwa sababu kuna hadithi moja ile ambayo nilizungumza hapa ya yule sahaba yule, kama sikosei Ibn Abbas, sijui kama ilikuwa Ibn Mas'ud, ishasahau, tupo Iliadhiniwa sala hivyo hivyo ya magharibi, yeye akaambiwa bwana kawahi kuswali jamaa, akasema msinifundishe sunna mimi, waache jamaa. Jamaa inaendelea, yes, anakula habari hana, bora ule kuliko jamaa, kwa sababu hiyo jamaa ukaenda ukikimbilia huipati pia. Ndio ile Mtume alisema la salata liman lam la salata bihudra taami wala huwa yudafi'uhu alahbathan, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hana sala yule ambaye atasali hali ya kuwa chakula tayari kipo, wala yule ambaye anajizuia na haja mbili, yani haja ndogo imekushika au kubwa. Saa nyingine umekwenda zako kwenye kujisaidia, unakuta fursa sema ah, na wahi jamaa, shekhe we jamaa cha ikutoke usije ukakaza mguu kwenye sala hiyo. Sala yenyewe utakuwa umejidanganya tu kwamba nawahi jamaa, lakini pale utakuwa huna swala.
Kwa hivyo shekhe, inamaanisha nilipofahamie ujibu ni kila vizuri nifikiri jamaa ikimaliza mimi bado nyumbani na nikasali.
Utaweza kuswali hata nyumbani, kwani hata nyumbani za kupata jamaa eti. Lakini cha kufanya ni kwamba maimamu kidogo wafanyeje? Watengeneze utaratibu mzuri. Kuna baadhi ya misikiti wallahi wana utaratibu mzuri sana. Shekhe wanachukua vyakula msikitini. Mimi kuna msikiti mmoja nilialikwa, kuna siku huku Mbweni Mbweni huku nilialikwa kwenda kufutari. Siku nilipokwenda kule nilipata shida siku hiyo, maana nishazoea huku kwetu mie, ukishapata tende mbili unakwenda zako wakimbilia kwenda kuni. Pashaadhiniwa, baada ya kuadhini naona watu watoka mle msikitini. Halafu mimi nimealikwa kwenda kufutari. Naona kila mmoja washaadhini, kila mmoja watu. Mimi nasubiri mtu nimesimama pakimiwe. Naona watu watoka, wenda wapi?
Kumbe ule msikiti kule nyuma kuna sehemu kama iko kuna uwanja fulani. Mimi nimekaa tu naanza kujikasirikia mwenyewe, vipi? Najikasirikia tu, naona simuoni mtu. Sasa naanza kufikiria, huyo mwenyeji wangu si atanisubiri kwa naye nampa shida kunisubiri mie huko. Mara kuna mmoja kaja kunikuta mle, shekhe njoo huku, na kwenda huko watu wametandika kabisa. Wametandika yale nini yale ya madistikani wanaita eh? Wametandika shekhe, kuna makaimati, sijui mavisheti, sijui matende na nini, hata habari hawana wanaftari. Na mimi nikakaa pale kule nilikoalikwa, nilipokwenda mishashiba tena huko. Wale shekhe sunna kweli wanaipata. Hawana haraka ya kukimu, washadhini, lakini kukimu lakini ukija ukifanya hapa kwetu utakimbiwa. Pia sijasema kwamba watu wafanye moja kwa moja eh? Yataka hekima, hataki kubenwa. Sio kwa ushadhini hapa shehe, watu wenyewe kama wanaondoka huko hawajala. Alafu wewe ukisema kwanza hapo kwanza una ushadhini kwanza una wewe umechukua mfuko wako wa tende, si hatujachukua huo. Tutaanza kukulani hapa. Siku ya pili utaswali peke yako magharibi. Wallahu a'lam. Naam sheikh.
Napenda maswali matatu haya. Swali langu la kwanza kuhusiana na masuala ya kutoa zaka. Pengine labda mwezi umeandama 29 au 30. Kwa wale ambao wanatoa zaka usiku, wakiachia asubuhi, pengine labda kama ni muda mdogo wa kula kutoa.
Zaka muda wake unaanzia kwa mujibu wa fatwa za maulama, inaanzia hata kwenye mwezi 27 pia ukitoa zaka inakubalika. Si lazima kwa bado siku ile ile ya Idi. Unaweza ukatoa 27, 28, 29, mwisho ndo ile siku. Sasa watu wengi tu mara nyingi kwa sababu wanachukua ile aghlabia, wanakuwa hawatoi huku, wanatoa ile siku yenyewe. Ndio maana atakiwa apewe nini? Muda. Lakini hata kama ni siku ile basi unatoa hata usiku ile, haitaki si lazima mchana, usiku natoa. Kama nilivyosema hata kabla ya mwezi 29, 28 unaweza kutoa na inakubalika. Wallahu a'lam.
La pili, swala la kuchinja
Naam.
kwa hawa watu ambao wanachanga, pengine wanachanga kununua ng'ombe au mbuzi kwa pamoja, pengine watu watatu, yaani kwa wale watu wenye vikundi. Je, inaruhusika ile kuchanga?
Kuchanga si kwa mbuzi. Kuchanga inaruhusika eh? Lakini si nini? Mbuzi. Ng'ombe aruhusika kuchanga kwa watu wangapi? 7. Lakini mbuzi shekhe peke yako. Kuchanga inaruhusika katika udhiya, lakini ng'ombe kwa watu wangapi? 7. Wallahu a'lam. Lakini mbuzi shekhe mtu mmoja
Haya, swala lingine tunarudi katika swala la Ijumaa. Khatibu anatoa hutuba, kuna baadhi ya watu huwa wanatoa tasbihi huku hutuba inaendelea, huku mtu subhanallah subhanallah, tasbihi tasbihi,
haitakiwi. Khatibu kama hadithi ilivyokuja, tulizungumza katika Ijumaa iliyopita, nini siku iliyopita nyuma darasa. Khatibu akipanda mtu hatakiwi kufanya lolote. Tulisoma hapa juzi moja, hata kuamrisha mema haitakiwi. Umuone mtu afanya jambo silo, ukimwambia nyamaza, huna Ijumaa.
Baadhi ya watu maarufu kama.
Wanafanya lakini sivyo ilivyo. Wengine mpaka simu tu anachokitizama hivi, katumiwa message ajibu na yeye. Haya wafanya, lakini si sheria. Khatibu akipanda, we hutaki kuleta adhkari pale pale, ukae kimya umsikilize yeye. Utakachofanya chochote unaambiwa lagha, umefanya laghu. Wa man lagha fala jumaata la, atakayefanya laghu Ijumaa hana. Na kama tulivyosema kwamba maulama walisema hana, si kwamba ndo hana Ijumaa kamili, yani itakuwa imekatika malipo ya Ijumaa. Wallahu a'lam. Haya, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.